Rasmi, ili kuendelea kujenga jamii stahimilivu dhidi ya janga la kuzama maji, ni vema kuhakikisha kuwa usalama wa wanaojihusisha na shughuli za maji kama vile kuogelea, uvuvi au usafiri majini wanakuwa salama. Leo tupo hapa kwa ajili ya kuendeleza elimu hiyo kwa jamii ili tuweze kufikia lengo la kupunguza madhara yanayotokana na kuzama maji. Aidha, ninawashukuru sana wadau wetu wa WHO ambao pia leo wako hapa na ndio wanaoratibu masuala mazima ya kuzama maji duniani. Na nikuhakikishie tu Mheshimiwa mgeni rasmi, WHO wametuhakikishia kwamba wataendelea kuratibu tukishirikiana nao katika kuadhimisha siku hii duniani mwaka kesho, na wameahidi kwamba mwaka kesho itakuwa bora zaidi ya hii ya leo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Vile vile tunashukuru taasisi ya EMEDO na shirika la Royal National Lifeboat Institute kwa ufadhili ambao umechangia kwa kiasi kikubwa jitihada za serikali katika kutekeleza kazi hii.
Nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali kuhakikishia kwamba tutaendelea kuweka mazingira wezeshi katika kutoa huduma za usimamizi wa maafa kwa wananchi. Ni dhahiri kwamba sote tumeshuhudia hatua mbalimbali ambazo serikali kwa kushirikiana na wadau tumeendelea kuchukua. Ndugu washiriki, suala la ajali za kuzama maji limesababisha watu wengi kupoteza maisha na kufanya familia kuishi maisha duni kwa kupoteza watu ambao walikuwa wanawategemea na wanategemewa na familia na jamii kwa ujumla. Takwimu zinaonyesha kila mwaka zaidi ya watu 235,000 kupoteza maisha duniani kutokana na matukio ya kuzama maji. Aidha, takwimu hizi zinaonyesha kuwa wanaoathirika zaidi katika matukio haya ya kuzama maji ni watoto na vijana, ambapo zaidi ya 90% ya vifo hivyo vinatokea katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati. Utafiti uliofanywa na jumuiya za wavuvi katika mwambao wa Ziwa Victoria ilionyesha kuwa zaidi ya watu 217 kati ya watu 100,000 kupoteza maisha kila mwaka wakati wa kufanya shughuli za uvuvi. Utafiti huo unaonyesha kuwa 87% yanaopoteza maisha ni watu wazima ambao ndio nguvu kazi ya taifa katika uzalishaji mali. Kutokana na umuhimu wa swala hili, Baraza la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio la kwanza kuhusu swala la usalama kwenye maji na kuzitaka nchi wanachama kulipa kipaumbele swala hili na kuchukua hatua kuhakikisha kuwa ajali za kuzama maji zinadhibitiwa. Ndugu washiriki, ni muhimu kutambua kuwa ajali za kuzama maji zinaweza kuzuilika kwa kuchukua hatua kuhakikisha kuwa usalama wanaojihusisha na shughuli za maji kama vile kuogelea, uvuvi au usafiri wa majini wanakuwa salama. Mtu yeyote anaweza kuzama, lakini hakuna anayepaswa kuzama. Kwa hiyo niendelee kuwahimiza watu wote kuchukua tahadhari kabla ya kuingia kwenye maji, kujiepusha na ulevi na kutumia dawa za kulevya kabla ya kuingia kwenye maji. Na ni muhimu pia elimu juu ya hatari za maji na mafunzo ya uokoaji ikaendelea kutolewa. Pamoja na hayo, ni lazima kuendeleza programu za kuzuia kuzama maji kulingana na mapendekezo na mwongozo wa Shirika la Afya Duniani unaosisitiza uwekaji wa vizuizi, usimamizi, ujuzi wa kuogelea, mafunzo ya uokoaji pamoja na kudhibiti usafiri wa majini.